I bind every powers of darkness. I counterattack every demonic motion. I counterattack every demonic agenda. I paralyze the works of the devil in the mighty name of Jesus. I challenge every challenger. I raise against every force of darkness. Witchcraft, you have no power here. We torment you with the power of our Lord Jesus Christ. I deliver the captives. I heal the sick. I bless the cursed in the name of Jesus. Father, we bless you. And I decree and declare the soils of King's Love City is blessed. Mchanga wa hii madhabahu umebarikiwa. Tunakuinua, tunakupenda. In Jesus' name we pray and we believe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen saba.
Amen. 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 Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Ninaondoka hapa na baraka.
Ninaondoka hapa na baraka.
Ninaondoka hapa na neema.
Ninaondoka hapa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ukiwa hapo, unganisha mikono yako pamoja, tukaribisha wale wasikilizaji wa redio Mangelete wanaotupata moja kwa moja katika redio. Wapigie makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Ukiwa hapo pia appreciate wale ambao wanatutazama live on Facebook.
Hallelujah. Oh.
Appreciate wale ambao watatupata kwa YouTube.
Hallelujah.
Kuna majirani huko nje wanatupata, appreciate them.
Oh. Hallelujah. Oh.
Then can you appreciate the King of Glory, somebody?
Hallelujah.
La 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 la. The unchangeable changer.
Hallelujah. Hallelujah.
Kalabalabalaba.
Hallelujah.
My God.
Hallelujah.
Somebody say, my God.
My God.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Alafu upate nafasi yako uketi na neema ya Bwana ikutoshe. Na unapokaa kalia maadui zako katika vichwa vyao na hawatawahi ongea tena.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Somebody say Jesus is Lord.
Jesus is Lord.
Somebody say Jesus is Lord.
Jesus is Lord.
I think these things are working miraculously. I'm switching them off, they are switching themselves on. Or somebody is switching them on. You don't know. Okay. Nullifying witchcraft judgments set against you. Nullifying witchcraft judgment set against you. Ama kukanusha uamuzi wa kiuchawi uliowekwa kinyume na wewe. Nataka unisikize vizuri maana today may be the one of the shortest service but very very powerful. Tumuye aseme amina.
Amina.
Nullifying witchcraft judgment ama kukanusha uamuzi wa jaji za mashetani ambao uliwekwa kinyume na wewe. We have come together today to nullify demonic sentences that has been set against our lives. It is my responsibility as a man of God to let you know that there are some demonic courts. Kuna mahakama za kimashetani na kuna majaji wa kimashetani na huwa wanakutana na kuna mambo huwa wanapitisha ama uamuzi, na ule uamuzi unapitishwa huwa unaenda kinyume na maisha yako. There are some demonic courts. Kuna jaji za kimashetani, kuna mahakama za kimashetani, kuna mawakili wa kimashetani, kuna washtaki wa kimashetani. Na ni vizuri uelewe ya kwamba Biblia inasema ya kwamba don't be ignorant of vices of the devil. Kitu kimoja kimefanya kanisa ya leo ikuwe very very weak ni kwa sababu wanajua mambo mingi ya mbinguni na ya Mungu, lakini hawajui mambo ya shetani. Na ni vizuri uelewe ya kwamba shetani bado hajaondolewa hapa duniani. Na pingamizi yule mkubwa katika maisha yetu anaitwa shetani. Na kama hatutapata kuelewa njia zake na vile anafanya kazi, tutakaa kwa wokovu, lakini watu ambao wamefinyiliwa. Mmoja aseme amina.
Aha. Amina.
Na kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba kuna koti za kimashetani na ziko na mikutano kila wiki kutoka Monday to Friday.
ama mpaka Sunday. Na when they meet together, wanalete mashtaka yako. Na mashtaka yako si ati kwa sababu umewakosea, mashtaka yako ni kwa sababu unakaa mtu amebarikiwa. They accuse you. The Bible says the devil, Satan is accuser of brethren.
Aha.
Huwa ana accuse watu wa Mungu, na akuaccuse kwa sababu umefanya kitu mbaya, anakuaccuse kwa sababu unapenda Mungu, sababu unapenda kwenda kwa kanisa, kwa sababu unapenda maombi, kwa sababu umeanza kubarikiwa. The devil is accuser.
Aha.
Na leo Bwana amenituma with a specific mandate, with a specific commission to nullify demonic sentences, kukanusha kila uamuzi wa mahakama za mashetani uliowekwa kinyume na maisha yako.
Aha. Aha. Aha.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Ni vizuri uelewe ya kwamba mtu hawezi akafungwa bila kwenda kotini. Mtu hawezi kwenda jela bila kwenda kotini. Na zile jela zinakuanga kwa polisi, they are temporary. And in actual sense, kuna siku ambazo hawaruhusiwi kupitisha mtu kukaa kwa sel unless mahakama itoe idhini. Tumoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo kifungo yote mwanadamu anaweza akafungwa, ni vizuri uelewe ya kwamba ilipitia kwa mahakama. Na kazi yangu tu sio kuombea watu waponywe na watu wakombolewe. Kazi yangu kubwa ni kufundisha watu, ni kukupatia hekima na maarifa.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Maana maandiko inasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na mchana wa leo ninataka kukatilia maarifa katika damu yako.
Aha.
Nendo temelela wiwa Yova ndakamene kwako.
Hallelujah.
Niatie nendo temelela wiwa Yova.
Amen.
Nataka kusukumia hekima ya Bwana katika anga yako.
Amen.
Kama unaamini teremsha hiyo neema.
Ateremusha neema.
Kwa hivyo mtu yeyote, kabla kitu yoyote ya shetani haijafanyika kwako, ilipitia mahakama. Na kama hatutaelewa ya kwamba kuna mahakama za mashetani, tutazunguka mahali pamoja, tunapigana na shetani ambao hatujui anatumia silaha gani. Tumoja aseme amina.
Amina.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kila mahakama ya mashetani walionipeleka, sio maagano, ni mahakama.
Kila maagano ya walionipeleka,
Kila mahakama ya mashetani walionipeleka leo, hiyo mahakama inakamatwa na huyo jaji wa mashetani, hata na yeye anashikwa mateka.
kila mahakama ya mashetani walionipeleka leo, hiyo mahakama ina na huyo jaji wa mashetani hata na yeye anashikwa mateka.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
I want to submit to you ya kwamba uchawi wowote uliofanyika kwako, kwanza ulipelekwa mahakamani. It is demonic courts ambao zinafanywa katika ulimwengu wa rohoni. Na nitashughulika tu na mstari mmoja ama miwili siku ya leo. Lakini ninajua leo mtu yeyote aliwahi kupeleka kwa mahakama ya mashetani leo anakamatwa.
Amen.
Na yeyote alisikiza kesi yako kwa mahakama ya mashetani hata na yeye anakamatwa.
Aha.
Na chochote walipitisha kinyume na wewe kwa mahakama ya shetani hata nayo inafutwa.
Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Kama unaamini nisikie kelele ya watu wa Jehova.
Hallelujah.
Samueli wa kwanza, 1 Samuel 28 verse 8. Hata wewe unanipata hapo nyumbani katika redio, katika social media. Nataka uamini siku ya leo ya kwamba kuna kitu kinakwenda kutendeka, ya kwamba Jehova ametumana kwako, ya kwamba Jehova amenipaka mafuta, na ni mafuta ya kusaidia wamama waliofinyiliwa, ni mafuta ya kusaidia wababa waliofinyiliwa.
Aha. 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 Aha.
Injili kama hizi huwezi kuzipata kila mahali.
Aha.
Injili kama hizi ziko na watu ambao wamedhaminiwa na Jehova, watu ambao wamekubalika na watu ambao wamepakwa mafuta.
Aha. Aha. Aha.
Niko hapa nisaidie mtu.
Aha.
Hata hapo nyumbani tunapopiga makelele hapa, piga makelele hapo pia.
Hallelujah.
Pigia Yesu makelele mazuri.
Hallelujah.
Samueli wa kwanza 28 verse 8 inasema hivi kwa lugha ya Kimombo, alafu tutasomewa kwa Kiswahili. And Saul disguised himself. Kama Biblia yako ni ya Kiingereza, hapo imeandikwa disguised. Underline that.
And Saul disguised himself and put on other garment. Hapo kumeandikwa garment, underline. Leo nataka kuchambua vile wachawi wanafanya.
Aha.
Nasema leo nataka kuchambua vile wachawi wanafanya.
Amen.
Ndio utoke hapa ukiwa na wisdom.
Aha.
Wakikutana tena mkutane pamoja hapo.
Hallelujah.
Uwasambaratishe left, right and center.
Aha.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Hallelujah.
Amen.
And he put on another garment and he went to two men with him. Hapo kuna two men, underline that. It's very, very important. And they came to a woman by night. Underline the woman and underline by night. And he said, pray, I pray thee, I pray unto you, I pray thee. Underline, I pray thee. I pray thee, divine unto me by familiar spirit. Underline familiar spirit. And bring me up who I shall name. Underline name. Kitambo nimalizana na hiyo mstari peke yake. Waliokupeleka mahakamani ya mashetani watashikwa mateka.
Aha. Hallelujah.
Waliokupeleka mahakama ya mashetani wakasema uitwe kwa mahakama ya waganga wanakamatwa siku ya leo.
Aha. Aha. Hallelujah.
Kama uko tayari wakamatwe, sema wakamatwe.
Wakamatwe.
Haya, tusomee Kiswahili.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine,
Kama yako ni Kiswahili, underline akajigeuza na underline mavazi mengine.
akaenda huko pamoja na watu wake wawili.
Kama yako ni ya Kiswahili, underline akaenda na watu wawili.
Walifika kwa huyo mwanamke usiku,
Kama yako ni ya Kiswahili, underline hapo walifika kwa mwanamke usiku.
akamwambia, nitabirie kwa pepo,
Aha. Kama yako ni ya Kiswahili, underline wakamwambia. Kiingereza ndio inasema I pray thee. Aha, underline wakamwambia.
umulete duniani yeyote nitakaye kutajia.
Na hapo hapo underline nitakaye kutajia.
Yule mwanamke akamwambia,
Ekela ba mwana sana soma na bikabu mambati ya eneza. Inua mikono yako, sema yeyote aliyenipeleka kwa mahakama ya mashetani,
yeyote aliyenipeleka kwa mahakama ya
chuma chake kiko motoni leo.
chuma chake kiko motoni,
Hawatawahi nichezea tena.
hawatawahi nichezea tena.
Yeyote alibeba jina langu
Yeyote alibeba jina lake
akanipeleka kwa mahakama ya mashetani,
akalipeleka kwa mahakama ya
yeyote alipeleka biashara yangu kwa mahakama ya mashetani, yeyote aliyepeleka watoto wangu kwa mahakama ya mashetani, yeyote alipeleka huduma yangu kwa mahakama ya mashetani, yeyote aliyepeleka pesa yangu kwa mahakama ya mashetani, chuma chake kiko motoni.
yeyote alipeleka biashara mahakama ya mashetani, yeyote aliyepeleka kwa maagano ya yeyote alipeleka kwa mahakama ya yeyote aliyepeleka kwa mahakama ya mashetani, chuma chake kiko motoni.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Nataka nikupasulie mchawi vile huwa anafanya. Ndio usisemange tu nimerogwa. Nataka ujuange huwa anaroga namna gani, ni njia gani anatumia. Kitambo afike kwako alitumia nini? Na kwa sababu najua kabisa nikimweka mchawi wazi mbele zako, hata waingia kwako tena, hata waingia kwa nyumba yako tena, hata waishika biashara yako tena, hata waishika huduma yako tena.
Aha. Aha. Hallelujah. Aha.
Nimesema leo niko na specific assignment, specific commission.
Hallelujah. Aha.
Ah!
Hallelujah.
Sema Jesus.
Jesus.
Number one, very very important. Hakuna mchawi huwa anaroga vile alivyo. Maandiko imesema ya kwamba Saul disguised himself. Alijigeuza. Alijigeuza. Sauli alijigeuza. Hiyo mstari nimekupatia hapo ni pure uchawi ambayo ilikuwa inafanyika. Mtu mmoja aseme amina. Na ni kotini, alikuwa anaenda kotini kwa ajili ya maamuzi.
Amina.
Na kwa hivyo inaanza vizuri ya kwamba Sauli akajigeuza. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ninajua katika kanisa hili na Wakristo mamilioni ya watu ambao wananipata, kuna kitu huwa kinawashangaza ya kwamba tunajua kuna wachawi lakini hatujawahi waona wakiroga. Hiyo ni information ambao inashangaza Wakristo sana, kiasi ya kwamba tuko na Wakristo hawaamini kama kuna uchawi.
Maana hawajawahi ona mchawi akiroga. Kuna watu wanajua kuna uchawi, lakini huwa wanashangaa aliroga lini. Kuna watu wanajua ya kwamba wachawi wanaroga bila nguo, lakini hawajawahi ona siku hata moja mchawi ambaye anaroga bila nguo. Kwa hivyo ni information ambayo imefichwa. Shetani hapendi tuijue, lakini leo mbingu za Bwana zimefunguka.
Hallelujah.
Na kuambia nitakurarulia uchawi yote hapa leo.
Amen.
Ndio ukitoka hapa uwakamate left, right and center.
Hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Wakristo wengi wako hapo wanashangaa, tunajua kuna uchawi lakini hatujawahi ona akiroga. Tunajua so and so ni mchawi lakini hatujawahi ona akiroga. Number one, Saul disguised himself, alijigeuza. Kwa hivyo kama unataka kujua vile wachawi wanafanya, wanajigeuza. Maandiko inasema alijigeuza. That means kama alikuwa Sauli, alitokea pale akiwa si Sauli.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alijigeuza. Alijigeuza. Mchawi yeyote ambaye atawahi roga, arogangi vile alivyo, huwa anajigeuza.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Oh my God. Ninajua wachawi wote sasa wale wananisikia wameanza kushtuka.
Aha.
Wameanza kuuliza, guy, huyu pastor ameambiwa habari zetu na nani? Tumekwisha sasa.
Aha.
Mimi nakutabiria kwa upako na mafuta.
Aha.
Mchawi yeyote ambaye atajigeuza ndio akuje kukuroga.
Aha.
Hivyo amejigeuza atakuwa hivyo permanently.
Hallelujah.
Ukipiga makelele mengi kamata neema.
Hallelujah.
Tumoja aseme amina.
Amina.
So maandiko inasema alijigeuza. Hakuenda kama Sauli. Mchawi yeyote amewahi fika kwako, hakuja kama huyo mtu najua, alikuja akiwa kitu kingine. Tumoja aseme amina.
Amina.
Sielewi kama kuna mtu ananipata hapa.
Yes.
Am I talking to somebody?
Yeah.
They appear differently. Na kama kanisa haijui hivyo, itachanganywa na wachawi kabisa. They don't appear the way they are. They appear differently. Tumoja aseme amina.
Amina.
Nimebahatika kuwa nimezaliwa Ukambani. Na Ukambani inajulikana kwa kiasi fulani ya uchawi. Amen.
Amen.
Na kuna wakati tulipokuwa watoto, kuna ndege fulani walikuwa wanakuja kwa karibu na boma. Na wale wazee wa wakati huo walikuwa wanajua huyo sio ndege. Na tulikuwa tunaambiwa ya kwamba chukua kilio cha mbiso kipisi ya nyungu, gonga aende. Umesikia hiyo?
Yeah.
Umesikia hiyo?
Yes.
Umesikia hiyo?
Yeah.
Wale wa huko hawakuwa wanajua hiyo scripture, lakini walikuwa wanajua ya kwamba hiyo sio ndege. Maandiko inasema Sauli akajigeuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulipokuwa wadogo pia tulikuwa nyoka ikionekana kuna kitu tulikuwa tunaambiwa kwanza tufanye, maybe ushike jiwe kwanza, something like that. Hawakuwa wanajua hii scripture, lakini walikuwa wanajua Sauli alijigeuza. Tumoja aseme amina.
Amina.
Alitoka akiwa Sauli kwa nyumba yake, akafika kwa yule mama akiwa nyoka, akafika akiwa ile ndundu.
Aha.
Ninaongea na watu ambao hatuendi pamoja leo.
We are together.
Am I talking to somebody?
Yes.
Maandiko inasema akajigeuza. Tulikuwa tunasikia upepo ule, upepo unaitwa ile wind, inaitwa upepo kisulisuli, kana kila kisema cha kiutani. Wakati inatembea watu walikuwa wanajua bila kusoma Biblia, walikuwa wanajua hiyo sio upepo ya kawaida, ni nyoka. Na tulikuwa tunaambiwa ya kwamba ama hiyo information ilikuwa na kila mtu, simameni mkaananisie.
Amen.
Ama hiyo ni mimi nilisikia peke yangu? Hata nyinyi mlisikia? Wewe aungama kinenie. Wewe kisebe, enda, enda, na inaenda. Walikuwa wanajua ya kwamba ni Sauli.
Mejigeuza.
Am I talking to somebody?
Yes.
Walikuwa wanajua. Kitambo tukiwa wadogo tulikuwa tunajua kuhusu watu ambao walikuwa wanajigeuza wanakuwa fisi na wanakula mbuzi za watu. Hawa walikuwa wanatuelezea, hawakuwa wamesoma hiyo scripture, lakini walijua vile wachawi wanaoperate. Hawa Wakristo wameokoka juzi ndio wamekosa maarifa na kuelewa.
Maana hiyo information sio ya wale pia peke yao, iko kwa Biblia.
Aha.
Maandiko inasema Sauli akajigeuza.
Aha.
Wacha niongee na mtu aliyo hapa na mtu anayenisikiza.
Aha. Aha.
Mchawi yeyote atajigeuza akuwe umbwa, atakuwa umbwa forever.
Aha.
Mchawi yeyote atajigeuza akuwe ndundu, atakuwa ndundu forever.
Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Mchawi yeyote atajigeuza akuwe upepo, atakuwa upepo forever.
Aha. Amen.
Mchawi yeyote atajigeuza akuwe ngeko, atakuwa ngeko forever.
Aha. Hallelujah.
Kama unaamini si useme fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kwa hivyo walikuwa wanajua. Maandiko inasema Sauli akajigeuza. Kama hujui hivyo, hautawahi jua kama kuna mchawi. Kwa sababu anapokuja kuroga kwa mtu usiku akiwa uchi, akujangi kama yule mama ama yule mzee. Anakujanga akiwa ndundu, anakujanga akiwa umbwa.
Aha. Aha.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Anakuja akiwa njiwa. Amen.
Amen.
Let me talk to somebody here. Maana nyinyi wengine hamuna information kama hii. Asubuhi kwenu kulikuja mchawi. Wewe ukasema ni umbwa ya jirani. Amen.
Amen.
Kulikuja paka, ukasema ni paka ya jirani.
Aha.
Anakujanga kila siku, anakuja na kurogea hapo na anaenda.
Aha.
Maana alijigeuza. Ni atia mebindu ama twike mpaka metwika mpaka forever.
Hallelujah.
Ay.
Hallelujah.
Ah!
Ah.
Niwachambue nisiwachambue?
Wachambue.
Niwachambue nisiwachambue?
Wachambue.
Maandiko inasema akajigeuza. Tumoja sema amina.
Amina.
Wacha nikuambie, amka usiku siku moja. Utoke kwako nyumbani uende tu kilomita 2 ama 3, utakutana na wachawi kama wanne. Utembee tu ndugu mbe. Pia! Tapita. Mchawi. Unatembea hivyo unasikia maumbwa inabweka mahali. Mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilitembea na mtu juzi usiku. Tukakuta njiwa nyingi, njiwa ni maboi nyingi, sikuwa mahali pamoja hivi. Nikamwambia huyu ni mchawi, hawa ni wachawi wako kwa mkutano. Akaniuliza umejuaje? Nikajua ajui hiyo scripture, wachawi huwa wanajigeuza.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na kama haujui kama wanajigeuza, watakuwa wanakuja, wanaingia kwa njiko yako, unasema ni paka ya jirani. Tumoja aseme amina.
Amina.
Wanakuwekea sumu hapo. Tunaombeanga watu hapa wanatapika sumu. Chakula walipaliwa na watu, walipatiwa lini? Paka iliingia kwa nyumba zao. Tumoja aseme amina.
Amina.
Juzi tumeombea kamsichana hapa, kalikuwa kana huyo mchawi alikuwa ana confess vile alikafanyia. Alienda shule akachukua kitabu. Tunaenda pamoja?
Yes.
Akachukua kitabu, akapeleka ikafanyiwa matambiko na akarudisha. Tukamuuliza ulienda aje? Nilijigeuza nikakuwa bat. Nikaruka mpaka shuleni. Nikameza ile kitabu. Kwa kusikia kwako unaweza kufikiri ni mchezo. Because Christians, they are full of ignorance. Ni watu wa kudharau kila kitu. Kila kitu wanadharau. Mungu alitaka hiyo kitu isemewe hapa ndio tujue vile wanafanyanga kazi.
Amen.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Inua mikono yako, sema kila roho ya shetani.
Kila roho ya shetani,
Sema kila madhabahu, kila koti, kila kujigeuza walijigeuza.
kila madhabahu, kila koti, kila kujigeuza,
Chuma chako kiko motoni leo.
chuma chako kiko moto.
Pande hii nisikie fire.
Fire.
Kwa wazee nisikie fire.
Fire.
Overflow nisikie fire.
Fire.
Main hall nisikie fire.
Fire.
Kwa radio nisikie fire.
Fire.
Facebook nisikie fire.
Fire.
Kwa watoto nisikie fire.
Fire.
In the name of Kwa hivyo number 1, mchawi anafanya nini?
Jesus. Anajigeuza.
Na ndio unaonanga kuna dini fulani sitaitaja maana tuko all over, lakini they are very very careful. Umbwa ikiingia kwa ibada zao, umbwa iingia kwa hapo wanaabudia, hiyo nyumba yote wanaweka chini. Wanaweza sema sana.
Amen.
Wewe unafikiri tu wanakuanga wanasema ati kwa sababu ni umbwa. Maana hata kwa nyumba zao wako na umbwa, lakini hawabomoi kwao. Ah? Si kwa nyumba zao wako na maumbwa, lakini hawabomoi kwao.
Yeah.
Wanaweza sema sana.
Amen.
Au kama msikiingia sehemu ya ibada wanaweka chini. Uchawi. Wanakuanga wanajua huyo ni mchawi ameingia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huku kwetu Wakristo wanaingianga hata kanisani yenyewe na umbwa. Kuna mahali pengine tulikuwa tunaenda ibada. Umbwa imeingia tu imelala pale. Mtoto mmoja akaanza kuikimbiza itoke. Pastor akasema wachana na umbwa, wacha ilale. Wacha. Am I talking to somebody?
Yes.
Akasema wacha ilale. Na kweli ikalala na ikakaa hapo. Lakini hakuna kitu tulisikia siku hiyo, tulichanganyikiwa zote. Watu wengine wanalala, wanaomboza, wanaota. Mchawi ameingia mpaka kwa ibada.
Aha.
Mimi nakupatia ujumbe huu.
Aha.
Ndio ukiwaona uambie kwamba tunakuelewa.
Hallelujah.
Tunakufahamu.
Amen.
Tulifundishwa habari yako.
Aha.
Na tunakuamrisha by fire by thunder.
Aha. Aha.
Die!
Ah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tuwachambue tusiwachambue?
Tuwachambue.
Nisibala mai mayeti kilo mbithikiza mandio masembie. Masembie pio. Masembie kabisa. Ah!
Ah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Tutawaanika wazi.
Amen.
Tutawaweka wazi.
Hallelujah.
Ufalme wetu ni ufalme wa nuru.
Aha.
Na hatuna ushirikiano na giza.
Hallelujah.
Kila mahali kuna giza tunaianika.
Aha.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody? Wakamba wanajua kuna kanyoka kalikuwa kanakuja kanakujanga watu wakiongea. Wanaita chenda ndeto. Amen. Na wanajua kanakuja kanakaa karibu mkiongea. Si nyoka, mchawi amejigeuza. Amen.
Amen.
Sasa nimekujibu hiyo swali ambayo unakuanga nayo. Nasikianga kuna uchawi lakini sijawahi ona mchawi. Hiyo umbwa zinambweka mbwekanga usiku ndio huyo.
Aha.
Na ukitaka kujua ndio huyo, usiku ukisikia inabweka ama hiyo mapaka inarukaruka mahali, simama useme fire.
Hallelujah.
Ikiwezekana kama uko na anointed water itupie.
Hallelujah.
Nyoka zingine si nyoka, ni mtu. Mbona nunewie kitui? Si ulisikia habari ya mwingi? Kilui iliachilia nyoka, iko ikaachilia nyoka. Watu wakaua ile nyoka. Walipoua ile nyoka, Kilui ikakuja tena ikachukua ile nyoka ikaenda nayo. Watu wanafikiri ni Kilui na nyoka, si Kilui na nyoka, ni wachawi wawili hao. Ah! Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Wakachukua na wakaenda zao. Ninaongea na mafuta ya Jehova ya kwamba kila mchawi anayejigeuza akijaribu kujigeuza tena kwa maisha yako, ndio hakuroga bila wewe kujua, atakaa hivyo forever.
Aha. Aha. Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Na nguyate mbithukiisie nesa kwi andu meutwika mang'ala forever.
Amen.
Kuna watu watakuwa ngeko forever.
Hallelujah.
Kuna watu watakuwa mbati forever. Kwi andu meutwika tuububu miaka yonthe.
Amen. Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Wewe usikiangi watu wanasema ya kwamba kwangu tuububu hatukwishangi. Popo asikwishi kwangu. Pastor popo asikwishi. Pastor mende kwangu asikwishi. Pastor kunguni kwangu asikwishi. Sio kunguni ni watu.
Ha.
Ala paka la pa la pa la pa. Wakijigeuza tena kuanzia leo watakuwa kunguni forever.
Aha. Hallelujah.
Nasema watakuwa kunguni forever.
Amen.
Watakuwa mende forever.
Hallelujah.
Kama unaamini sema fire nikusikie.
Fire.
Ilitokea wapi ati kuna mende asisikii ndawa? Ilitokea wapi ati kuna kunguni ambao asisikii ndawa? Hiyo olesekea wapi?
Lesikia.
Ah!
Aha.
Nakuambia leo wanajua kimeumana.
Aha.
Hapa naona watu wamelala, si waoni hapa. Ah!
Aha.
Ah! Ah!
Hey.
Ah!
Hey.
Ah!
Hey.
Ah!
Hey.
Ulisikia wapi njiwa mabui ambao wewe hujaiita kwako ati inakuja kujenga nyumba kwako? Njiwa ambazo inakuwa ni watu wanaenda wananunua wanaweka zao. Zinakuja zinajenga kwako, wewe haukuzinunua, wewe haukuziita, unaharibu hiyo ndala, zinarudi tena zinajenga ingine. Unaharibu sio njiwa, hiyo ni wachawi.
Aha.
Nasema ni wachawi.
Aha.
Unaua nyoka moja kwa choo, unaua ingine. Kazi yako ni kuua, unaua kila wakati nyoka, nyoka, si nyoka.
Aha.
Na ndio huwa ninasema ukiua nyoka ambao una suspect, usiende kuichoma peke yake, kwanza anoint.
Aha.
Na uiambie ya kwamba wewe mchawi, nimekuua.
Aha.
Nimekuua, hautacheza na mimi tena.
Hallelujah.
Hautawahi cheza na mimi tena.
Aha.
Na kuambia kila koti walikupeleka, kila judgment walitoa.
Aha. Aha.
We nullify every demonic sentences.
Yes.
Kama unaamini nisikie thunderous, thunderous fire.
Fire.
Ah!
Hallelujah.
Nisikie Jericho destroying fire.
Fire.
Hey!
Hey.
Sema leo tunawaanika.
Leo
Leo tunawaanika. Waanikwe wasianikwe.
waanikwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Inasema, and Saul disguised himself. And number two, he put on other garments. Alivaa mavazi ambao sio ile yake. Tumoja aseme amina.
Amina.
Alipokuwa anaenda number one, alijigeuza. Number two, alivaa mavazi ambayo sio yake. Kwa hivyo kila mchawi akienda kuroga, kile amevaa nje sio chake. Na ndio maana wengine wako na manyoya, wengine wako na skini ya umbwa, wengine wako na kikonde ya nyoka.
Aha.
Alivaa mavazi ambao sio yake.
Aha.
Na kwa sababu umejua watu na mavazi, yeye akivaa hiyo ya uchawi huwezi ukajua. Tumoja aseme amina.
Amina.
Alivaa mavazi ambao sio yake. Hiyo ndio inasababisha watu wasijue wachawi. Maana ngozi yao sio ile ngozi ya kawaida, uso wao sio uso wa kawaida. Anakuja kwako ana uso wa nyoka, anakuja kwako ana mdomo kama ya kuku. Na kuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Yeyote aliyekupeleka kwa mahakama tunamkamata.
Aha. Akamatwe.
Akamatwe asikamatwe? Na maandiko inasema ya kwamba he went with two men.
Akamatwe.
He went with two men. Ni vizuri uelewe ya kwamba hakuna mchawi anafanyanga kazi peke yake. Wanafanyanga wakiwa kikundi. Na ndio maana HBC kwenda kuomba na wale wengine is very very important. Hakuna mchawi anafanya kazi peke yake. Anajua power of two. Amen.
Amen.
Wanajua power of what?
Two.
Maandiko inasema hakuenda peke yake, kulikuwa na wanaume wengine wawili na yeye watatu. So witches, they don't operate alone. Hata ukisikia alilogwa na mtu mwingine ama alilogwa na mchawi fulani, kuna mwingine anahusika. Tumoja aseme amina.
Amina.
They don't conduct sorcery alone. Kwa sababu kuna judgment lazima wapitishe. Na judgment haipitishwi na mtu mmoja, inapitishwa na kikundi cha watu.
Aha. Aha.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
Kiingereza inaitwa covens of witches. Coven, coven, C-O-V-E-N, ama covens. Am I talking to somebody?
Yes.
So the Bible says they went two. He went with two other men. Are you understanding what I'm talking about? And number three inasema ya kwamba he went to a wicked woman.
Yes.
Alienda kwa mwanamke ambaye ni mwanguzi. That is very, very important. Wachawi hawafanyi kazi peke yao. Wana jaji ambao anaamuanga kesi. Anaitwa mganga. Mganga na mchawi wanafanya kazi pamoja. Ndio huwa ninahurumia wale watu ambao wanasemanga wanaenda kwa mganga. Uwe unajua ama ujui, unakuanga umeenda pia kwa mchawi.
Aha.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba alienda kwa mwanamke mwanguzi wa maroho. Alienda kwa mganga. Tumoja aseme amina.
Amina.
Na number 4, maandiko inasema ya kwamba alienda usiku. Ni vizuri uelewe ya kwamba wachawi hawafanyi kazi mchana. Mchana ni wadada wazuri. Mchana ni wanaume wazuri. Mchana ni wazee wazuri. Wanaharibikanga usiku peke yake. Am I talking to somebody?
Yes.
Two very important terminology you need to grasp. Two. Number one is witchcraft operating hours. Witchcraft operating hours. And number two, number one is witchcraft operating hours. And number two is witchcraft manifesting hours.
Aha.
Tuendelee ama tusimamie hapo leo?
Tuendelee.
Tuendelee. Aya, one of it, witchcraft operating hours ni kutoka saa 6 za usiku mpaka saa 9. Operation zote za wachawi dunia mzima zinafanya kazi kutoka saa 6 usiku mpaka saa 9. Ikifika hapo wamemaliza mikutano, wamemaliza kuroga, wamemaliza kulaani, wamemaliza kila kitu. Hiyo kujipindua wameondoa, wamerudi watu wa kawaida. Na ndio ni very very important watu kuomba usiku. Wewe haujui wakati unaomba usiku vile unakuanga umeharibu shetani, unakuanga umedisturb mikutano ya waganga.
Amen. Hallelujah.
Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba neema ya kuomba usiku itakukalia.
Aha. Amen.
HBC tuweke mikutano kuanzia leo, tuwe tunaamshana usiku.
Aha. Aha.
HBC leader unatuita, tunaharibu kazi za wachawi.
Aha.
We must interfere with their operations.
Hallelujah. Aha.
We church, we must interfere with their operations.
Hallelujah.
Lazima tuweke kamkutano.
Aha.
Kila HBC tuwe tunaamshana usiku saa 6.
Aha. Hallelujah.
Tunaomba.
Aha.
Kama unaamini sema hiyo itatendeka.
Hiyo itatendeka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number 2, manifestation hours. Witchcraft manifestation hours inaanza kutoka saa 10 all the way mpaka saa 5 za usiku. Hapo ndio unasikia mtu anaamka anasema naumwa na hapa. Inaitwa manifesting. Niliamka nikisikia mwili uko na uchovu. Oh, nimeenda nimehangaika leo sijapata kitu. Hiyo ndio inaitwa witchcraft manifestation. Am I talking to somebody?
Yes.
Oh, tumekosana na mtu. Oh, kumeenda hivi. Oh, tumefukuzwa. Oh, tumefanyiwa. Hiyo ndio inaitwa manifesting hours. Huwa wanakuangalia tu unahangaika, wanasema wao ndio walikuwekea kwa anga. Leo ninakuondolea mahangaiko yote.
Amen.
Every witchcraft manifestation manifesting in your life is coming out by fire.
Aha. Aha. Hallelujah.
Ukisema out out mara 7 itakuwa imeenda.
Out. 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 Out.
In the name of
Jesus.
Na number 5, maandiko inasema ya kwamba alisema I pray thee. Witchcraft they wanaombanga, lakini maombi yao ni against ile yako. Kama unaomba Mungu nibariki, wao wanaomba naomba asibarikiwe, naomba asiinuliwe, naomba ahangaike. So he prayed thee. Akasema hivi, akasema I pray thee divine unto me by familiar spirit. Nilikuwa nimekuambia underline familiar spirit. Divine unto me by familiar what?
Spirit.
Hey. Am I talking to somebody?
Yes.
Familiar spirit is a family spirit. Ni roho ya kwenu. Hakuna mchawi anaweza kukuroga bila kujua roho za kwenu.
Aha.
Katika masomo ya juu ya criminology, sema criminology.
Criminology.
Okay, wacha nitoe hiyo neno kubwa sana. Wakati kitu imetendeka, maybe kuna wizi umeendelea, maybe ni sokoni, ama ni kwa boma ya mtu, ama ni kwako, na uite polisi, ama ni kwa kampuni, ama ni kwa benki, na uite polisi wakuje kuchunguza. Polisi huwa hawaanzi kule nje, wanakuja kuhoji watu hapo, kwa sababu wanajua ya kwamba hakuna wizi unaweza endelea kwako bila mtu wa hapo ndani kuambia watu wa nje.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika masomo inaitwa insider theory. Inatumika na polisi, insider theory. Kitu ikifanyika, mtu auawe kwa boma fulani, polisi wanakuja kwanza kuhoji hao watu, maana wanajua kitambo itendeke, kuna mtu wa hiyo boma alisaidia wa nje. Na sasa katika witchcraft knowledge, itaingia na hiyo witchcraft knowledge, the study of witchcraft. Kuna ile inaitwa insider theory. Mchawi akija kuroga wewe, lazima kuna information fulani ya kwenu anajua.
Am I talking to somebody? Na ndio Yesu alisema maadui wa mtu wa kwanza ni wale wa nyumba yake. Hakuna mchawi anaweza toka Kitui akuje kukoroga ukiwa Mtito Andei bila watu wa hapo kumsaidia na information.
Aha.
Hakuna mchawi wa Tanzania anaweza roga mtu wa Kibwezi ama mtu wa Mangelete ama mtu wa Kathekani bila mtu wa hapo kumsaidia. Inaitangwa insider theory, ya kwamba lazima kuna mtu wa hapo alihusika.
Aha.
Na ndiyo Judas Iskarioti alitumika kumuuza Yesu.
Aha.
Hawakuwa wanajua Jesus. Kwa hivyo ilitumika insider theory. Mtu katikati wao akasema ya kwamba ndiyo huyu.
Aha.
Leo nataka nikukamatia naye kuuza.
Hallelujah.
Nataka nikukamatia naye kuuza.
Aha.
Akamatwe asikamatwe?
Akamatwe.
Ukisema fire mara tatu atakamatwa.
Fire. Fire. Fire.
In the name of.
Jesus.
Kwa hivyo akasema divine unto me using familiar, a spirit in the family, familiar, something that is familiar with him, something that is familiar with her. Nichunguzie through familiar spirit, family spirit. Leo kila family demonic power, it is going to bow today.
Aha. Amen.
Nasema mashetani ya kiukoo, mashetani ya kifamilia, waganga wa kifamilia, washirikina wa kifamilia.
Aha. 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 Aha.
Unaposema Jesus mara tatu, nasema hiyo uchawi inakwisha.
Jesus. Jesus.
Wanakamatwa wote, tena wanakuachilia.
Jesus. Jesus.
In the name of.
Jesus.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Na number 6 alisema ya kwamba call to me the person I will give you the name. Niitie mtu ambaye nitakutajia jina lake. No witch, no wizard anayeweza kukuroga bila kujua jina yako. Eh? Am I talking to somebody? Alisema call unto me the person I will mention the name. The person, okay. Okay, wacha nikusaidie. Do you know your name is important more than you? Silence in the church. Wewe na jina yako, light. Wewe na jina yako, jina yako ndio kubwa kuliko wewe. Ndio maana mtu anaweza akakufa na jina inabaki. Ah? Peta wakwanga ni wapi lakini peta wakwanya.
Angalia.
Sababu jina ni kubwa kuliko mtu mwenyewe. The greatest asset that you have, mali ile kubwa yote uko nayo, ile mali nyingi sana katika maisha yako, ile nyingi ni jina yako. Ndio maana mtu anaenda shule, anasoma 8 years. Umespend for primary school 8 years. Alafu unapatiwa kakaratasi kadogo kama haka. Kameandikwa nini?
Jina la
Miaka yote hujapewa ubebe. Imefanya kuandikwa wapi? Unatoka hapo unaenda high school. Miaka 4, asubuhi, mchana, asubuhi ndio huyo unaenda, pesa mnapeana, pesa haziandikwi. Time zote hapo hakuna kile kinaandikwa jina nani?
la.
Jina yako. Amen.
Amen.
Your name is the greatest asset that you have.
Amen.
Unakuwa na shamba kubwa, 20 acres. Nini inaandikwa hapo?
Jina.
Wewe ni Mkenya. Wewe ni nani?
Okay.
Umewahi ona mtu anabeba Kenya hivi?
Hapa.
Unapatia kitu kadogo, kadogo tu, kadogo kanaweza ingia hapo kwa mfuko. Kanaitwa ID. Kameandikwa nini?
Jina la
Mchawi, nataka nikusaidie leo maana kama hutajua kuprotect your name, kama hutajua kuprotect your name, they will arrest your name and you will be confused. Do you know jina yako ikiondolewa unachanganyikiwa? Aha. Na ndio maana Jesus gave us a name that by the name, mention of the name Jesus, every knee shall
bow.
Oh my God. Can I talk to somebody here? I'm talking to the wrong people here.
Talk to me. Talking to me.
Oh my God, can I help you?
Yes.
Unajua kwa nini Yesu alipeana jina akasema by the mention of that name Jesus, every knee shall bow? Do you know why?
Can I talk to somebody?
Yes.
He knew. Jesus knew. Witches somewhere they will mention his name. Huh? He knew. Akajua ya kwamba kuna wachawi watanitaja. So when they try to mention me, they will bow.
Aha.
Ah.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Yes.
Wakitaja Wangari, they will bow.
Aha.
Wakitaja Light, they will bow.
Aha.
Wakitaja Evelyn, they will bow.
Aha.
Wakitaja Meshach, they will bow.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kwa hivyo akasema, call unto me the name that I will give unto you. Call me the name. Niitie mtu ambaye nitamtaja. Kwa hivyo wachawi wote hawawezi wakaroga mtu bila kujua jina. Kwa hivyo mtu yeyote anakusumbua anakujua jina.
Aha.
Ah, sijasikia hapo vizuri.
Hallelujah.
Hiyo response sipendi sana mimi.
Aha.
Nasema mtu yeyote anayekuroga, anayekusumbua, alipeleka jina lako.
Aha. Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na ndio hiyo Philippians 20 verse 10 inasema hivi. Inasema that at the mention of the name of Jesus every knee shall bow, of things in heaven, things on the earth, things under the world. Akasema watakapotaja hiyo jina, Yesu alijua wanaweza akakutana kwa anga, wakakutana kwa nchi kavu, ama wakakutana baharini kumtaja. Kwa hivyo akasema by the name, by the mention of my name they will bow. Ninaongea na mtu aliyo hapa.
Aha.
Mahali popote watakutana, ati wataje jina Meshach, ati wataje jina lako, watauma ulimi zao mpaka zikatike.
Aha. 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 Amen.
Ah!
Hallelujah.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
And that is why also in the book of Exodus 20 verse 7, Exodus 20 verse 7 inasema hivi. Naongea kuhusu jina, usisahau ya kwamba mkutano wa leo ni mshort sana, lakini tunataka kushughulikia mtu aliyekupeleka kotini za mashetani. Exodus 20 verse 7, ukisoma na Kiswahili itakuwa bora sana.
Usitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu.
Ngoja, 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 ngoja. Sikia. Hata Mungu mwenyewe amekataa na jina yake. Ah? Hapa hawashiki vizuri. Ah? Hata Mungu, even God himself protected his name. He knew they can mention his name for witchcraft. Kwa hivyo akasema, na jina langu lisitajwe. Don't mention my name in vain.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Inua mikono yako, sema yeyote aliyetaja jina langu kwa ajili ya uchawi na urogi, mahali walipo, may thunder answer them now.
Yeyote aliyetaja jina kwa ajili ya uchawi mahali walipo, May fire answer them now.
May fire answer them now.
May fire answer them.
May thunder answer them now.
May thunder answer them now.
Oh, ukisema fire kubwa, pokea neema.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hata God himself protected his name. If you want to go far, you must protect your name. Protect your name. Na ninajua umewahi sikia mtu akisema, hao watu wananiharibia jina. Umewahi sikia mtu anasema, ama maybe wewe unaweza kuwa kuna siku moja ulisikia watu hajakupiga, hajakukata mkono, lakini unasikia amekuharibia jina. Kwanza unakasirika mbaya sana. Jina. Mungu abariki jina lako.
Amen.
Hiyo amina, hiyo hamjapokea.
Amen.
Nasema Mungu abariki jina lako.
Amen.
Because when Jesus says yes, nobody can say
Aha. No.
Mungu abariki jina lako.
Aha.
Na ndio Biblia inasema ya kwamba jina nzuri ni bora kuliko nini? Ha? Kuliko dhahabu. A good name is better. It's more better, more than gold.
Aha.
Mungu abariki jina lako.
Aha.
Do you know watu wale wanainuliwa ni baraka zinapeanangwa kwa jina?
Aha.
Ndio maana hata Abrahamu akiwa ashaondoka, maandiko inasema ya kwamba walikuwa wanaomba na jina ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, majina yamebarikiwa.
Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Ukisimama na uinue mikono yako, ya kwamba jina lako litakuwa limepokea baraka.
Aha. Aha.
Jina lako litaloweshwa kwa maji ya baraka.
Jina lako litabeba baraka.
Aha.
Nasema jina lako litabeba baraka.
Hallelujah.
Kama unaamini ruka hapo juu na kamata hiyo baraka.
Nakamata baraka.
In the name of Kaa chini kwa muda wa kuhesabu.
Jesus.
Kwa hivyo maandiko inasema vizuri ya kwamba akasema niitie, niitie, niitie mtu ambaye nitakaye mtaja. Na tunapoomba siku ya leo, nataka uombe na hasira ukisema ya kwamba mtu yeyote aliyeniita mahali, aliyenitaja mahali, aliyenitaja ndio nihukumiwe. Mtu yeyote aliyesema niitwe, huyo ndio kwanza nakamata.
Hallelujah.
Na aliyeitana nakamata.
Aha.
Na waliokuwa kwa hiyo kikao Na wale walitoa sadaka huko Na waliotoa uamuzi Wanafanya nini?
wanakamatwa. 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 Wanakamatwa.
Nasema wanafanya nini?
Wanakamatwa.
Wakamatwe, sema wakamatwe.
Wakamatwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Akasema niitie. Inaitwa jaji ya mashetani, jaji ya mapepo, jaji ya waloki. Niitie through familiar spirit. Ita familia kwao. Kama kwenu kunaitangwa kwa Kamau, ita roho ya familia ya Kamau itusaidie kuita huyo tunataka. Niitie. May God protect your name.
Amen.
Na ndio maana katika madhabahu kuna kitu huwa tunafanya inaitangwa name dedication. If you have not dedicated your name, they can access you. Wanaweza kuwa hawezi kupita kwa milango ya nyumba yako, umeweka ya chuma na umeweka maumbwa hapo ya kukulinda. But as long as you have not dedicated your name on the altar, they will attack you. They will use that name. They will initiate demonic covenant on that name. Na ndio ninakuombea leo. Kama mama yako hakukufanyia dedication, jifanyie dedication.
Aha. Hallelujah.
Ikiwezekana mwaka ukianza hapo mwezi wa kwanza, wekanga jina lako na useme natolea jina ya Meshack sadaka.
Hallelujah.
Na dedicate jina langu.
Amen.
Ndio wasije wakaita kwao.
Aha.
Ah!
Hallelujah.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Tumoja sema amina.
Amina.
Nimalizie na kitabu cha Marko 8:23-24 kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa pale Bethsaida, na yule mwanadamu alikuwa amepelekwa kotini na wachawi, na yule mtu ambaye alikuwa ni kipofu na alikuwa haoni tena. Na Yesu alipopita pale Bethsaida, ni kitabu kile cha Marko chapter 8 23 and 24.
Yesu akamshika huyo kipofu mkono.
Ukianzia 22, Yesu alipopita pale, maandiko inasema watu wakamsihi.
Yesu alifika Bethsaida pamoja na wanafunzi wake.
Aha. Endelea.
Huko watu wakamletea kipofu, wakamwomba amguze.
Aha. Aha.
Yesu akamshika huyo kipofu mkono, akampeleka nje ya kijiji.
Aha. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Maandiko inasema Yesu akashika yule kipofu mkono na akamtoa nje ya kijiji. Alijua ya kwamba kuna vitu I want to deal with them here and I don't want those villagers to hear them. Maana ni wachawi wamemwekea kesi ya kuwa kipofu. Tumoja aseme amina.
Amina.
Na ukiangalia sehemu yote ya Biblia Yesu aliombea vipofu, utaona hata watu walikuwa na maswali wanamuuliza Yesu, huyu mtu ni kwa nini ako kipofu? Ni yeye alizaliwa akiwa hivyo? Ni watu walimfanyia hivyo? Ama ni wazazi wake? Maana watu walijua people can make a demonic sentence. Wanaweza wakakufunga na jela za mashetani. Kwa hivyo maandiko inasema Yesu akamtoa kwa kijiji. Kwa sababu kuna maombi alikuwa anaenda kuomba pale na hakuwa anataka wala watu wajue. Kuna maombi mengine usaidi kuomba watu wakijua.
Aha.
Maana ukiomba watajua umewajua. Amen. Ama watabadilisha mbinu ama ujanja.
Amen.
So Yesu akamtoa nje ya kijiji akamuombea. Aha, endelea.
Akamtemea mate machoni, akamwekea mikono, akamuuliza, je, unaweza kuona kitu?
Aha. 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 Aha.
Huyo kipofu akatazama, akasema, ninawaona watu wanaonekana kama miti inayotembea.
Aha. Aha. Ekalabau, ekalabau, ekalabau.
Wachawi wanajipindua. Yesu alipomwombea alimuuliza swali very very important question. Unaweza ukaona kitu? Yule kipofu akasema hivi, Rabi, mwalimu, mimi naona watu, lakini wale watu ni nini?
Ni kama miti.
Sauli alifanya nini?
Alijigeuza.
Ah? Ah?
Alijigeuza.
Ah?
Alijigeuza.
Katika hiyo scripture unaona wachawi?
Yes.
Can you clearly see them?
Yes.
Can you see them in the scripture?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipoombewa aliona hawa ni watu, lakini wamejigeuza, wamekuwa nini?
Miti.
Tena wanafanya nini? Wanatembea.
Wanatembea.
Ha? Miamba. Ona miamba, kwa mbozi ya miamba na miela ndape baobab tree. Unaona nini? Baobab tree. Inafanya nini? Inatembea. Unaona nini? Kisaya. Inafanya nini? Inatembea. Hey! Professor Lapuska Taya Mazika.
Prophet. Hey, hey, hey.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Akaulizwa, unaona nini? Naona watu lakini siwaoni vizuri, wanakaa miti inayotembea.
Aha.
Alafu wewe unakutananga na tuumbwa hapo, unakaita kaumbwa kajirani. Ah!
Aha.
Alafu wewe unalala na kunguni kwa nyumba, saa zote ni kuzileteanga dawa na damu yako, na unafikiri ni kunguni za kawaida. Huyu aliombewa na Yesu akataka kumuonyesha waliokuwa wametoa uamuzi ndio apate kuwa kipofu.
Aha.
Akauliza, unaona nini? Akasema, Rabi, mwalimu, ninaona watu lakini wanakaa miti, na ile inanishangaza ni kwamba wanatembea.
Aha.
Ah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Saul disguised himself. The devil masquerades himself as an angel of light, even though he is the devil. Tumuyaseme amina.
Amina.
Na ndio unaona watu wanashangaa sana tunapowafanyia deliverance. Tunamwambia so and so ndio wanakuroga. Hapana, huyo hawezi. Ah, huyo ni mzuri sana. Maybe uniambie yule anafikiria, lakini sio huyo umesema. Because the devil masquerades himself. He disguised himself. Akajibadilisha. Akavaa mavazi mengine. Wacha nikwambie, zile vitu unapitia na unaona zimekataa kutoka kwako, ni kesi ilienda mpaka kotini. Na hiyo koti ni ya wachawi. Ninashukuru Mungu kama tungekuwa na wakati tuendelee kusoma hiyo verse Samuel 28 verse 8 kutelemuka, especially kutoka verse 9 sasa. Maandiko inasema yule mwanamke alipopatiwa ile kazi, kwa sababu ni kazi walikuwa wamezoea kufanya, alifanya uchawi wake, akafanya uchawi wake na akamuita Samueli. Maandiko inasema Samueli alipotokea, mchawi pamoja na Sauli walipiga nduru.
Aha.
Maana Samueli alitokea akiwa fire.
Aha.
Pea ndu umunde mataka etwaingi kikaloni cha oi.
Hallelujah.
Nasema kuna watu katika hii madhabahu hawatawahi itwa tena katika kikao cha wachawi.
Hallelujah. Aha. Yeah.
Utakapotokea utatokea fire.
Aha. Fire.
Maandiko inasema hivi, walipomuita Samueli, Samueli ni kweli alikuja, lakini alikuja akiwa fire.
Aha. Aha. Aha.
Maandiko inasema yule mama akapiga nduru.
Hallelujah. Aha.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Si unisomee hiyo tumalizie hapo leo. Sema watakaponiita
Atakaponiita fire itaitika.
fire itaitika. Somebody say, my Father, my God, whoever will call me in demonic courts, let thunder answer them.
My Father, my God, whoever we call in demonic call, let fire answer them.
Let thunder, thunder, thunder.
Lokambita uimone.
Uloka mbeta huyo.
Nataka useme jina lako, my father, my God.
My Father, my God.
Atakayeita jina ya Meshack Kiilu
Atakayeita jina ya Israel Mulinge katika kambi ya mashetani,
katika kambi ya mashetani, kitandele kikiumele, kitandale kichumele, may fire answer them.
kitandale may fire whoever we call in witchcraft come, may fire, may fire, may fire, may fire, may fire, appear, appear.
Whoever will call me in witchcraft coven, may fire, may fire, may fire, may fire, may fire appear, appear. My Father, my God, I connect my name with fire, with fire, with fire.
My Father, my God, I connect my name with fire, with fire, fire.
I connect my marriage with fire, with fire, with fire, with fire.
I connect my fire, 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 fire.
I connect my money with fire.
I connect my money with fire.
Sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Whoever will call you in the course of the devil,
Aha.
fire, fire answer, thunderstorm answer, earthquake mixed with fire, answer them, answer them.
Aha. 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 Aha.
Because I connect my name with the fire, with the earthquake, with thunderstorm.
Aha. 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 Aha.
Oh yes, I connect my business with the fire, thunderstorm, lightning.
Aha. Aha. Yes. Thunderstorm. Lightning.
Oh yes, I connect my marriage with the fire, lightning, thunderstorm, earthquake.
Oh yeah. I connect my marriage with the fire, lightning, thunderstorm, earthquake.
My Father, my God, answer them by fire.
Father, my God, answer them by fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mstari wa 12.
Kaa chini dakika moja tusomewe hiyo mstari. Aha.
Mstari wa 12.
Inasemaje?
Yule mwanamke alipomwona Israeli
Yule mwanamke alipomuona Samueli, huyu,
alilia kwa sauti kuu.
unajua finally they manipulated to call Samuel. Walifanikiwa kumuita. Kumbuka hiyo ni kioo ya uchawi. Hii story unasikianga sikisema kioo ya uchawi, si upuzi, ni vitu vya ukweli. Wanafanya kuchekelea kanisa kwa sababu watu wa kanisa wanafikiri ni mchezo. Si mchezo. Walimuita kwa kioo akakuja. Amen.
Amen.
Lakini napenda vile huyo mama alipiga nduru.
Amen.
Hebu soma hapo.
Yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, akamwambia Sauli.
Aha. Aha. Mimi nasema hivi, atakaye kuita kwa kioo, moto itajaa kwako kama mkutano.
Aha. Aha. Hallelujah.
Watalia.
Aha.
Niona ibetizea kitu ila siona.
Aha.
Iye ya ona wazee wasiandani wanaorogana, wamama wasiandani wanaorogana, wachawi wa Ndongoni, wachawi wa Mtito wa Ndei, waganga wa Kambo, washirikina wa Darajani, wafunga majini wa Kambo, waliodondesha watu vidonda pale Kibwezi.
Aha. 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 Aha.
Oh, naona watakapo kuita kwa kioo, mandivaina wa Emali, ninaona wakipiga nduru.
Aha. Aha. Aha.
Nasema watapiga nduru, wataona fire imekuja.
Yes. Fire.
Kwa utosi wako nimeweka fire, mikono yako nimeiweka fire, manguo yako nimeyaweka fire, masomo yako nimeweka fire, photocopy yako nimeweka fire.
Fire. Fire. Fire. Fire. Fire.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Hallelujah.
Amen.
Hata photocopy ya kitambulisho yako ni fire.
Amen.
Anything that has your image from today, fire, fire, fire.
Aha. Hallelujah. Fire. Fire.
Kitu yoyote utashika na mikono.
Aha.
Nini?
Fire.
Nini?
Fire.
Nini?
Fire.
Wakijaribu kushika pesa yako nini?
Fire.
Wakichota unyayo nini?
Fire.
Ah!
Ah.
Sikusikii vizuri.
Fire.
Sema ya mwisho.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na kuambia kanisa hii, we are going to terrorize every witch.
Amen.
Tunajua njia zao.
Aha.
Mwakata ndundu, mwakata ndio.
Aha. Aha.
Ukama kusia yangia kibeba.
Aha.
Unaipiga.
Aha.
On Moka ta mukololo.
Aha.
Nitwamanya kwambia umunthi.
Aha.
Moka ta mukololo.
Aha.
Angi moka ta ntheu.
Aha.
Kwi aoi mavĩndũkaa makatw'ĩka ntheu.
Aha.
Angi matw'ĩkaa mbiti.
Aha.
Angi matw'ĩkaa mbondw'ĩki.
Aha.
Ĩndĩ natũmwa nĩ Yeova nĩneene.
Aha.
Kama usikii Kiswahili naongea na tongues.
Aha.
Nasema hivi, natũmwa nĩ Yeova nĩwete.
Aha. Aha.
Ila mepinduka ingi makatw'ĩka nyamũ ya kĩthekanĩ.
Aha. Aha.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Hey, hey.
Hey, hey.
Hey, hey.
Hey, hey. Hey, hey.
Sikia, sikia hii testimony nikimalizia. Weka tu hapo utatusomea. Tuliitwa tukahubiri mahali palikuwa panaitwa Susiani. Dikonesi alikuweko. Amen.
Amen.
Ni miaka kama 10 ama 15 hivi iliyopita. Na tukapewa habari ya mtoto mmoja wa huko. Alikuwa anajigeuza anakuwa rabbit, kabaluku, na anaenda park huko kukaa park kwa wanyama. Nikaambiwa niende nikamuombe. Amen. Tulipoenda tukaambiwa amebadilika. Yuko, na ni story inajulikana ukiuliza watu na huko chini na huko. Watu wanaijua. Tukaambiwa yuko ashaenda polini. Masquerades, disguises. Yeyote atakayebadilika ndio akuje kupambana na wewe.
Aha.
Hiyo kubadilika ndio itakuwa ya mwisho.
Hallelujah.
Atajaribu kuruka hiyo tumiti akuja no more, itakataa.
Aha.
Ni asia hapo wataweka tumiti ndio wakivuka wakuwe wanyama, ndio wakuje kuvuka tena wakuwe wanadamu.
Aha. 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 Aha.
Ninatuma malaika wa Bwana hapo watarukia tumiti.
Aha. Aha.
May the angel of the Lord withdraw the sticks.
Ah.
Ah! Masaka laba laba laba. Sikia, usifikiri wanakujaga kwa nyumba yako wakiwa hivyo. Kuna tumiti wanakuja kurukia hapo kwa karibu na kwako. Wanaingia wakiwa panya. Tuliombea mama mmoja hapa alishikwa na ukimwi. Amen.
Amen.
Na ile kushikwa na ukimwi anasema habari yake watu waliiona na iko kwa hata kwa video. Alisema hivi, waliweka ukimwi kwa panya. Tunaenda pamoja?
Yeah.
Na kwa hivyo usiku akiwa amelala na bwana yake, akasikia panya inakula kula makaratasi. Wakawakisha taa haraka. Wakaangalia wakuta ni panya inakula pesa ya mzee kutoka kwa wallet. Mzee akakasirika. Akauma kilomo chetheo. Akachukua mti. Akapiga ile panya vizuri. Akaipiga vizuri. Na unajua wamama na wao na ni kwa neema wanapenda saa zote tu kukaa wanaongea ongea. Kwa hivyo alipatikana amefungua huyo mama. Sasa mama ako hapa, mzee ako hapa, wanapiga panya pale. Mama ako pale amefungua mdomo hivi. Panya ikapigwa vizuri na ule mzee akiwa anajaribu kukumbuka ungumu wa kupata dhao moja. Dhao moja, alafu panya inakula. Alipopiga ile damu ilikuwa kwa panya ikaruka ikaingia mdomo wa mama. Hivyo ndivyo alishikwa na ukimwi. Tulimuombea hapa akiwa na makaratasi yote ya ukimwi, akiwa ameenda kila hospitali anapimwa. Tulimuombea hapa. Mzee hakuwa hapa, tulimuombea hapa akaponywa na mzee akaponywa.
Amen.
Wote waliponya.
Hallelujah.
Kuna mahali wanakujanga kuruka hapo kama madhabahu ndio akue panya. Sasa mahali watakuja kurukia hiyo tumiti ndio tunatoa.
Amen.
We deactivate the altar.
Hallelujah.
I said we damage, we destroy, we frustrate, we humiliate, we embarrass, we kalamasaka.
Aha. Aha. Hallelujah. Aha. Aha. Aha.
Ah!
Hello Zabara.
Inua mikono yako, sema hiyo madhabahu huwa wanaenda kuruka ndio wabadilike.
Hiyo madhabahu hiyo anaenda ndio wabadilike watakapo,
Watakaporuka hiyo madhabahu ndio itateketea.
hiyo madhabahu ndio itateketea.
Kwa hivyo watakuja wakiwa nyoka. Anajaribu kuruka. Indi ni chao kiki kieba kongo binduka. Sibadiliki. Anafikiri ni kama imepotea, ni kama pale anaenda hapo. Anajipanga vizuri. Sasa nikaumbwa ama kanyoka. Bado nikanyoka. Anajaribu kusema ni kama nimesahau, wacha nikumbuke. Hapana, ni kama sikuwa nimepitia, ni kama nilipitia ile kitonyi nyingine kukule. Wacha niende kwa hiyo kitonyi nyingine, kitonyi nyingine. Anaenda anaingia hapo. Anajipanga aruke vizuri. Na unajua kuna kuja kupambazuka na watakangi kwa sababu kazi yao lazima ikwisha saa 9.
Sasa anasumbuliwa, tumefika saa 11. Watu watanipata hapa nikiwa nyoka, nitasema nini? Atajaribu kuruka, aruke, abadiliki.
Amen. Hallelujah.
Nasema ukipiga makofi iliyo na neema, na hiyo itendeke.
Aha.
Nasema itendeke. Sikia, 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 wacha nikwambie ile itatendeka sasa. Siku ile utasikia mtu alilala na hakuamka, madhabahu ya kurudi ndio ilikataa.
Amen. Hallelujah.
Alilala vizuri, hakuwa mgonjwa, lakini hakuamka. Amen.
Amen.
Tumiti ndio ilikataa. Ako porini akiwa fisi, ako porini akiwa nyoka.
Aha.
Sasa ndio ataelewa vita ya nyoka zile zingine.
Aha.
Maana akienda kwa zile nyoka zingine asimujui.
Aha.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Na lazima tuongope Mungu dunia hii.
Amen.
Imagine nduti, wangapi wanajua nduti? Nduti ni tule tunini kidogo. Imagine tunaelewana, kanajua mama yake na mama ya huyu na kasini yake, tunajuana. Sasa huyu atakapoenda akiwa hiyo, atamuuliza wewe ulizaliwa wapi? Wewe ni wa ukoo gani? Nyoka huwa zinaongea. Lazima tuongope Mungu. Hata kama uongopi wanadamu. Enda uangalie hiyo tuminyama yote tudogo ati tulizaana na tunajuana. Amen.
Amen.
Tunajuana, nduti zinajuana, nyoka zinajuana, ndio unaona kuna zile zinalala shimo moja, zingine zinalala ingine. Moja ikijaribu kuhamia hapo, inapigwa vita haijawahi ona. Najaribu kukupigia picha ndio uone itakaposhindikana kubadilika kuwa mwanadamu, ile vita ataipata kwa wanyama wengine.
Aha.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
Ukamwona apitite kute kitete sisoko, ipitite ya vikabane mapia ya. Hey.
Aha.
Ah.
Amen.
Sema every demonic sentence
Every demonic sentence
done against my life, I nullify you by fire.
turned against my life, I nullify you by fire.
Maandiko inasema alipomuita Samueli, mama alipomuona akaona kitu hajawahi ona, akapiga nduru.
Aha.
Hapo soma tusikie.
Niletee Samueli.
Akasema niletee. Nimekwambia wanatumianga jina ya mtu, akasema niletee.
Yule mwanamke alipomwona Samueli
Yule mwanamke alipomuona Samueli,
alilia kwa sauti kuu.
naomba walie katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unanipata katika ibada hii, huwa unanipata kwa redio, huwa unanipata ukiwa kwa majirani hapa kwa soko, huwa unanipata kwa YouTube na Facebook.
Aha. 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 Aha.
Atakaye thubutu kuita jina lako kwa ajili ya ushirikina na uchawi, ile itasikika hapo ni kilio na nduru.
Aha. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe unajua vizuri, wewe ni mtu mzima. Unajua watu wazima hawapendangi kulia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha, unajua mimi najaribu kupiga mahesabu, mtu analia, mtu mzima analia namna gani, na si ati anaabudu, lakini unamsikia anapiga nduru. Ni kumaanisha kuna mahali pabaya alishikwa. Ni vile sitaki kusemea hapa, msinipeleke kotini mimi, lakini ni kumaanisha kuna mahali ambao huyo mama alishikwa.
Aha.
Mahali ambao ni protected. Unajua kuna tusehemu twa mwili, kuna sehemu zingine watu they don't protect. Amen.
Amen.
Lakini kuna sehemu unaona tuna tunguo tuna, mimi nafikiria alishikwa mahali. Sema washikwe mahali pabaya.
Washikwe mahali pabaya.
Huyu mama anajua uchawi, si mara yake ya kwanza kufanya uchawi. Amekuwa akifanya hizo vitu. Lakini raundi hii kuna mtu alimuita kikaumana.
Amen.
Ile ilisikika kwa huyo mama, na ni usiku, kumbuka ni usiku, kwa sababu nilikwambia wanafanya kazi saa 6 za usiku tu saa 9. Alafu niko asiongania na uwi, uwi, hu. Yeah.
Whatever.
Yani lazima tuongope Mungu. Angalia jirani yako mwambie lazima tuongope Mungu.
Lazima tuogope Mungu.
Yaani kuna mahali anagusanga adui. Yani adui anapiga nduru. Si adui yako ashikwe hapo.
Amen.
Amina yako ni kidogo.
Amen.
Mama akapiga, alipoita Samueli, Alipoita Arnold, alipoita Deacon, alipoita Samueli, alipoita Deaconess, alipoita Pastor Judy, alipoita Pastor Mutunga, alipoita Shosho, ako wapi pale?
Israel. Aha. Aha. Aha.
Shosho ako wapi?
Aha.
Alipoita Shosho walipiga nduru.
Aha. Aha.
Alipoita Winfred, alipoita Winfred, Evelyn, Florence, alipoita Florence, ilibidi wapige nduru.
Aha. Hallelujah. Aha.
Alipoita nani pale?
Israel.
Ayayayayaya.
Aha.
Nasema watakapokuita, watakapoita Ndina tena, ayayayayayaya, watapiga nduru.
Aha. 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 Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haki nakwambia nyumba hii iko na moto leo.
Amen.
Ninahisi fire hapa.
Hallelujah.
Kuna assignment na lazima niifanye leo.
Amen.
Ni ya kuharibu kesi zote ziko kwa koti ya mashetani.
Hallelujah.
Kama unaamini sema fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Hebu malizia hapa tuingie maombi brother.
Alilia kwa sauti kubwa.
Aha.
Akamuuliza yule mwanamke alipomwona Samueli, alilia kwa sauti kuu.
Aha. Aha.
Akamwambia Sauli, kwa nini unanidanganya?
Aha. Aha.
Wewe ni Sauli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia, hiyo masaa yote Sauli alienda pale kwa sababu alijigeuza. Yule mchawi, yule mganga hamjui. Amen.
Amen.
Ajui ni nani? Kwa sababu he disguised himself. Maybe alienda akiwa Kimbaluchwa, maybe alienda Kitoli, akiwa Kitoli. Lakini wakati Samueli alitokea, kujigeuza kwake kuliharibiwa.
Amen.
Ah.
Aha.
Yule mganga akasema, we stop, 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 stop. You come here as a bat, but now you are Saul.
Aha.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. You came here as a snake. You disguised yourself.
Aha.
You masqueraded.
Aha.
Now I can know you. Nasema moto iwafichue mahali walipo.
Amen.
Mchawi yeyote atakayefanya kazi kinyume na wewe afichuliwe na moto.
Aha. Amen.
Maandiko inasema wakati Samueli alitokelezea walijulikana wote.
Aha. Amen.
Ah!
Hallelujah.
Mama akamwambia, wacha. Ulikuja hapa umejifunga kitu kingine, umejifananisha na kitu kingine. Sasa nimekujua wewe ni Sauli, endelea.
Kwa nini umenidanganya?
Aha.
Wewe ni Sauli.
Wameanza vita wakiwa wawili. Waliokupeleka kotini, tukimaliza ibada ya leo, wataanza kupambana wenyewe.
Amen.
Nasema wataanza kupigana wenyewe. Ni vile sielewi naongea na nani hapa.
Amen. Na Israel.
Hata kwa redio sijui naongea na nani.
Na Israel.
Lakini nakuambia siku ya leo, tukimaliza ibada ya Jumapili ya leo, watapigana wenyewe, wataumizana wenyewe, watatoboana macho, watajisema wenyewe.
Aha. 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 Aha.
Maandiko inasema wakaanza kupambana, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Aha. Aha.
Wacha niongee na mtu ako hapa.
Ongea nami.
Ile njama walikuwa wamekupangia itatibuliwa leo na mafuta, na waliokuwa wamekupangia wataanza kupigana.
Aha. Hallelujah. Aha. Aha.
Ah!
Aha.
Sema fire!
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mfalme Sauli akamwambia, usiogope, unaona nini?
Akamwambiaje? Aha. Onake akulia ende wonake.
Yule mwanamke akamjibu.
Ambaye kawe ambaye ka. Amukulia uwete kuona chao kuya no matetawa. Na niwe kwambio monde ndwiteka.
Hallelujah.
Nikwia kwambio monde.
Amen. Aha.
Kama unapata hii gospel, wakikuita tena, dhanda itatokea.
Aha. Aha. Amen.
Maandiko inasema Sauli akamuuliza yule mama, umepiga nduru sana, kwani umeona nini?
Aha. Aha.
Na kuambia utakapotokea katika mikutano yao, they will scatter left, right and center because of the fire.
Aha. Amen. Aha.
I'm putting the fire on your face, the fire on your eyes, the fire on your bones, the fire in your blood.
Aha. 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 Aha.
I'm sending the fire to manifest everywhere you appear.
Aha. Aha.
In actual sense, as you appear, fire will appear.
Aha. Hallelujah.
Oh!
Oh.
Sauli akamuuliza, kwani mganga umeona nini?
Yule mwanamke akamjibu, naona Mungu akitokea ardhini.
Akamjibu aje?
Alabababa.
Hey!
Felesha.
Think about that. Walipomuita Sauli, si Sauli alitokea. God appeared. God appeared. Can I prophesy to somebody?
Professor.
You are the express image of your father.
Hallelujah.
Ah!
Ah.
Jesus is in me.
Aha.
I am in Jesus.
Aha.
I'm talking to somebody here. Kila mahali watakuita kwa mashetani, Jesus will appear.
Aha. Hallelujah.
Jesus will appear.
Aha.
Fire will appear.
Amen.
Fire will appear.
Aha.
Maandiko inasema akaulizwa, mama umeona nani?
Aha. Aha.
Akasema kile nimeona leo mimi sijawahi kiona tena.
Aha. Aha.
Nimekuwa nikiitana hapa, hata so and so alikuja hapa pia nikamuhudumia, lakini kile nimeona leo, nimeona Mungu.
Aha. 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 Aha.
Ayayayaya.
Mungu.
Pala pa pa pa.
Aha.
Pala pala pa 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 pa.
Pala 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 pa. Eh eh eh.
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 Akasema nimeona nani?
Mungu.
Nimeona Mungu.
Aha.
Akasema nimeona Mungu.
Aha.
Akasema nimeona Mungu.
Aha.
Waliokuita kwa vioo vya uchawi, Mungu anatokea.
Aha. Aha. Mungu anatokea.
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 Mungu.
Mungu anatokea.
Yeah. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
My God. Akauliza, mama umeona nini? Hiyo ndio inaitwa koti ya mashetani. Mama umeona nini? Woi. Kama walikuwa hapa jana, tukamuitia mteja wake akatokea. Tukamkata kwa kioo tukaua. Shongania alikuwa hapa, tukaita biashara yake, tukakata kwa kioo ikakwisha. Lakini kile nimeona leo,
Leo.
kile nimeona leo.
Leo.
Oh.
My God.
Akamuuliza, kwani huyu mtu umemleta hapa ni nani? Huyu mtu unamjua vizuri? Huyu ni nani? Huyo Samueli ni nani? I prophesy. I close my eyes to prophesy.
Professor.
I open my eyes to prophesy.
Professor. Professor.
Anywhere they will mention your name, fire will appear.
Ah. Amen.
Fire will appear.
Fire.
Fire will appear.
Fire.
Yeah.
Fire.
Yeah.
Fire.
Yeah.
Yeah.
Sema fire.
Fire.
Akaulizwa, mama umeona nini? Akasema kile nimeona leo sijawahi ona. Yule ametokea si mtu, ni Mungu. The Bible calls him consuming fire.
Aha.
He is the mighty man of war.
Aha.
Jehovah Mefati the deliverer.
Aha.
Jehovah Gado Mahakma.
Aha.
The mighty one in the battle.
Aha.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Kila mahali watakuita, iwe ni baharini, iwe ni kwa milima, iwe ni kwa mto, kwa nyungu zao.
Aha. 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 Aha.
Zanzibari, Uganda, Ukambani, Tharaka Nithi, fire!
Aha. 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 Fire.
Sema fire!
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hebu sikia hata Sauli na yeye vile alifanya. Sauli na yeye akafanya nini?
Sauli
Aha.
akamwambia mwanamke, ni mfano wa nani?
Aha. Aha.
Yule mwanamke akamwambia, mwanamume mzee anapanda juu, naye amejizungushia joo.
Aha. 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 Aha.
Hapo Sauli akatambua kwamba huyo ni Samueli.
Aha. Aha.
Sauli akainama hadi chini.
I ndweke. Wono we, wono. Haya, ni wozu.
Litapigwa.
Yeah. Kalabalabalaba.
Kalabalaba.
Kila goti itapigwa.
Aha. Amen.
Walikuwa wametumana kuitana kwa wachawi.
Aha.
Alipotokea akasikia ni nani, akapiga magoti akainama.
Aha. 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 Na kusujudu.
Nasema iya, yani onabuni wa worship nikione cha woi Indi onabuki yoni.
Aha. Aha.
Watulia ndu.
I love that.
Twimatulithia ndu kila vandu.
Aha.
Ndiĩsĩ kana nũmbela wondo ngwasya.
Nĩngũkwatya.
Eka nĩtĩkĩiwe mauta nĩ Yeova.
Aha.
Wona nditabania ndeto ĩno ekana nakwa.
Aha.
Ũũ nĩwe Yeova ũla wandũmie.
Aha.
Nĩkwate yaoi.
Aha.
Nĩkwĩa twĩmatulĩthya ndu.
Aha.
Twĩmakinyĩthya nthĩ piũ.
Matulithwe.
Mekina nthĩ piũ.
Matulithwe.
Ona wetha nĩ ioni.
Aha.
Kĩla vandũ makaweta.
Aha.
As per the mention of the name of Jesus, every knee shall bow.
Aha. Every knee shall bow.
Every knee shall bow.
Every knee shall bow.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Hey!
Hey.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
God bless you so much, our viewers and our listeners. Nataka kupatia nafasi hii utoe sadaka katika hii madhabahu. Na sadaka ambayo nataka uitoe leo, nataka utoe sadaka ya fujo.
Aha.
Sadaka ya kucancel kitu chochote ambacho walipitisha kwa koti za mashetani.
Aha.
And I'm telling you, sadaka tunayoitoa leo ni ya pia kujidedicate and kudedicate our names.
Aha.
Because the next time they will try to call us, fire will appear.
Aha. Fire.
Thunderstorm will answer.
Amen.
Lightning will appear.
Aha.
Earthquake will shake them.
Aha.
And every knee shall bow.
Amen.
As per the mention of your name.
Aha.
Because we carry Jesus.
Hallelujah.
We are Jesus carriers.
Aha.
Aye.
Hallelujah.
Namba ya simu ni 0723 365 099.
Aha. Amen.
0723 365 099.
Aha.
Nataka nikuombee 099. Nataka nikuombee. Na ni vizuri uelewe ya kwamba hii madhabahu iko mahali panaitwa Kings Love Ministry Kathekani. Uliza mtu yeyote tu Kathekani iko wapi, ama upige hiyo namba ya simu, tutakuelekeza. Ibada yetu kuna lunch hour kutoka Monday all the way to Friday saa 6 za mchana. Deliverance yetu, uponyaji, inaanza Saturday saa 2, saa 3 asubuhi. Ibada zetu za Sunday, ibada zinaanza saa 2:30. Mungu akubariki. Kama uko hapo na hujaokoka, inua mkono mmoja na mkono mwingine weka kwa kifua chako. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, Ninakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa.
Samehe dhambi na Njoo katika maisha.
Njoo katika maisha yangu. Uniokoe.
Uniokoe.
Na uwe Bwana na mkombozi na mwokozi wa maisha yangu.
Na uwe Bwana na mkombozi na mwokozi wa maisha yangu.
Leo nimekukiri ya kwamba Kristo ni Bwana na nimeokoka.
Leo nimekukiri ya kwamba Kristo Na nimeokoka.
Nimeachana na shetani.
Nimeachana na Nimeenda kwa Yesu.
Nimeenda kwa Yesu. Kutoka siku ya leo nifanye kiumbe kipya.
Kutoka siku Nifanye Nijaze na Roho.
Nijaze na Roho Mtakatifu. Nikutumikie miaka yangu yote.
Nikutumikie Miaka yangu yote.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu.
Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Na nitaenda kushuhudia leo ya kwamba nimeokoka.
Na nitaenda Ya kwamba nimeokoka.
Amen.
Amen.
Kama umeomba hiyo maombi umeokoka, enda kwa watu wawili watatu uwaambie kwamba nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Wote ambao wananipata kwa mitandao na kwa redio, shika redio yako nikuombee. Shika redio vizuri. Ninaona mtu ashiki, shika, shika vizuri, shika, shika vizuri. Songea, songea karibu ushike. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu sadaka za watumishi wako hawa walio Facebook na walio kwa redio. Na ninaomba mkono wako wa ukombozi na mkono wako wa uponyaji na mkono wako wa miujiza na mkono wako wa ishara na mkono wako wa kuokoa ukatembee katika maisha yao. Kila uchawi na demonic sentence ambao wamekuwa wamewekewa, by the anointing and by the power, I hereby nullify it in the name of Jesus. Ninafungua mateka. Wewe roho ya kisirani toka. Wewe roho ya uchawi toka. Wewe roho ya ndoto mbaya toka. Wachawi wanaozunguka zunguka kwa mabati yako, nimewakamata, nimekufungua, nimekufungua. Pokea ukombozi, pokea uponyaji in Jesus name.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. God bless you so much, our viewers. Tutakutana tena kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday kwa hiyo page, na Mungu akubariki. Appreciate our listeners kutoka kwa radio, kwa televisheni, kwa YouTube, kwa Facebook. You can do better than that.
Hallelujah.
Appreciate our good people all over the world.